Spidi iongezeke sasa, maana tarehe 31 iliyowekwa na kiongozi wetu inafika mwisho na tunakwenda kupokea watoto. Kwa niombe sana spidi iongezeke ili tukakamilishe kwa ufasaha. Vinginevyo nimeona taarifa, lakini kimsingi tuombe tu hizi kamati zetu hizi, maana nimeona kama kuna changamoto kamati, tupeane taarifa kwa kila hatua, kwa kila changamoto, ili kila mjumbe ajue kuna changamoto gani, nini kimefanyika. Hii wanapokuja viongozi kama tulivyokuja hapa, kila mmoja anakuwa anajua nini kaendelea kwenye mradi husika. Na mimi niwaambieni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Shupavu Samia Suluhu Hassan aliamua kuzileta hizi fedha kwenye maeneo ama kuzileta site akiwa na sababu. Akiwa na sababu. Kwa nini fedha zimeletwa huku? Kuna sababu za fedha kuletwa huku direct, kuletwa kwenye akaunti ya shule, ili mradi uende kuenda sawa sawa. Kama mradi unakwenda tofauti, maana yake utakwenda tofauti kwa hizi kamati zetu hizi, kwa sababu sisi ndio wahusika na fedha zitakuweko huku. Kwa hiyo nadhani jambo hili kufanyika la kuleta fedha hizi, maana yake kila mjumbe wetu ajue nini kinaendelea, aifahamu BOQ, afahamu taratibu za manunuzi, kitu gani kimenunuliwa kwa fedha kiasi gani. Isibaki tu kwa viongozi wale, si viongozi nani, wajumbe wote wa kamati tupeane taarifa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika kata yetu ya Buhalahala ametuletea shilingi milioni 280 kwa ajili ya miradi ya shule ya msingi na sekondari. Katika shule za sekondari tumepata milioni 240, lakini pia shule ya msingi tumepata milioni 40, na hizo milioni 240 ni pamoja na shule ya sekondari ya Karangalala imepata milioni 80, shule ya msingi ya sekondari Kisesa imepata milioni 80, shule ya sekondari Mwaturoli imepata milioni 80, pamoja na hii shule ya msingi Iseni ambayo imepata milioni 40. Kwa ujumla wake ndio tunapata hizo milioni 280.
Shule ya sekondari Kasamwa ilipokea milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4, ambao katika ujenzi huu tunatakiwa pia na madawati yawepo kwenye kila chumba, dawati 50, kwa maana kwa vyumba vinne ni madawati 200. Fedha ambayo tumeshaitumia mpaka sasa ni milioni 53,473,100. Fedha ambayo tuko nayo hatujailipa ni 26,526,900. Mradi mpaka sasa tumefikia 90%.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ilitoa kiasi cha shilingi milioni 260 kwa shule ya Bugarama Sekondari ili kujenga vyumba 13 vya madarasa. Mpaka sasa vyumba 13 vimejengwa na vyote vimeezekwa na kupigwa bati pamoja na plasta. Pia vyumba vyote 13 vimekwisha pigwa brandering na kufungwa bodi zake zote kwa ustadi. Pia katika vyumba vyote 13 tumefunga PVC board na kazi hiyo inaendelea ya kuskimu ukuta, na tunategemea kukamilisha zoezi hili la kuweka vigae siku ya kesho. Kutokana na ujenzi huu wa vyumba 13 vya madarasa tulio nao, tuliona vema kujenga ofisi moja kwa ajili ya usimamizi bora wa wanafunzi. Hii imetokana na matumizi mazuri ya fedha tuliyopewa. Tumetumia kiasi cha shilingi milioni 226,062,200 kwa ajili ya malipo ya mafundi, kununua vifaa ujenzi pamoja na kulipa wasomba maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa pesa iliyopo ambayo inasubiri mahitaji mengine kulipwa ikiwa ni pamoja na kuwalipa mafundi katika hatua zilizobaki, ununuaji wa topu za milango na kulipa baadhi ya wadhabuni ni shilingi milioni 33,937,800.